Mtazamaji wa Mwananchi Digital, jana nilikuripotia taarifa kutoka hapa kitongoji cha Vitendo iliyopo katika eneo la Ngaramtoni, kata Kimnyak, wilayani ya Arumeru, mkoani Arusha, kuhusiana na moto wa maajabu. Moto huu umewafanya wale ambao ni wapangaji walikuwa wanaishi katika nyumba hizi kuondoka kwa kuhofia usalama wao kutokana na moto huu. Lakini kikubwa zaidi, tumezungumza na kamanda wa zimamoto wilaya ya Arumeru, Kamanda Alhaji. Yeye amezungumza na akatoa elimu kuhusiana na majanga ya moto pale yanapotokea, wananchi wafanye nini. Mimi ninaitwa Alphonse Kusaga.
Kwa jinsi wanavyosema huu moto unawaka kwa namna mbalimbali, kwamba unaweza ukawaka kwenye chumba kimoja baadaye ukazima, ukawaka kwenye chumba kingine tena wakaenda wakanazima. Umeona kuna mabanda kule wanasema pia unawaka moto, wakienda wanazima. Kwa hiyo ni moto ambao unaonekana unawaka sehemu tofauti tofauti kwa wakati tofauti tofauti, watu wanapokuwa wapo au hawapo. Lakini unajua sisi kama zimamoto hatuwezi tukawa tumekaa ofisini kwamba wewe unaweza ukawa unaota kwamba sehemu fulani panaweza pakawa na tukio la moto. Hapana. Mara nyingi matukio ya moto au maokozi huwa sisi kama jeshi la zimamoto lazima tupigiwe simu. Tuna namba zetu huwa tunazitoa za dharura, ni namba 114. Namba ya zimamoto ni 114, ambazo namba hizo ni za bure na inapigwa mitandao yote. Kwa hiyo mimi wito wangu kwa wananchi, wanapoona kuna tukio lolote linalohitaji maokozi au linalohitaji uzimaji wa moto, wanatakiwa wapige simu 114. Ni namba ambayo muda wote inapatikana, masaa yote inapatikana. Kwa hiyo sasa endapo, kwa sababu ukiangalia matukio mengi ya moto ambayo yametokea hapa ni kwamba inatokea tukio hatoi taarifa. Sasa ni vizuri watupe sisi taarifa, tuje kwenye tukio, tuasesi tukio, tushauri. Maana matukio mengine tukitoa ushauri ndio tunaweza tukafanya nini, tukaweza tukasolve ile tukio lisiweze kutokea tena. Kwa hiyo mimi ni wasihi wananchi wasichoke kupiga hiyo namba, kwa sababu hiyo namba ni bure. Lakini sasa mara nyingi tukitoa hii namba imekuwa kama watu wanaichezea. Watu wanabipu, watu wanaomba vocha, sometimes mpaka inatokea mtu anatukana. Kwa hiyo mimi ni wasihi tu kwamba wapige simu endapo kuna dharura. Wakati mwingine unapopiga unaweza kukuta unamzuia mtu mwingine kupata huduma yetu, unamweka pending. Sisi tunaelewana eh? Kwa hiyo ni hayo tu.
Labda katika kwa namna ambavyo moto huo umeuelezea, kitaalamu unaitwa moto namna gani na huo unasababishwa na vitu gani?
Actually kwa sababu tuko kwenye uchunguzi, bado hatujamaliza uchunguzi wetu. Tutakapomaliza uchunguzi wetu tutasema kabisa moto huu umesababishwa na kitu gani. Ni mapema sana. Maana lazima tuchukue watu tuwahoji, lazima tuangalie na historia ya ile eneo, umeona? Ehe. Kwa hiyo hatuwezi tukatoa moja kwa moja kwamba chanzo cha moto huu ni nini, hapana.
Naitwa Bwana Abraham Runda, natokea Molele Electric. Baada ya kitu nilichogundua hapa, kuna namna, kuna nguvu za ajabu ambazo zinafanyika hapa.
Kwa nini labda unasema hivyo?
Nasema hivyo kwa sababu gani? Haiwezekani leo umeme umekata kwenye bedroom, kwenye chumba kile ambapo watu wanalala, lakini godoro liloko chini linaanza kupata moto kuanzia chini kupanda juu, wakati hakuna umeme, socket ziko okay, kila kitu iko vizuri. Sasa ule moto unatokea kwenye floor. Kwa hiyo ni vitu vya ajabu vinanishangaza hata mimi.
Kwa hiyo wewe kama fundi wa umeme, kikubwa ambacho umekiangalia kwenye hii nyumba ni nini?
Kuna ushindani fulani unaofanyika huku ndani, kwa sababu kiufundi kwa kweli sijaona chochote kinachohusiana na masuala ya umeme. Sijaona chochote.
Na aliyekuleta hapa ni huyu mteja mpya aliyenunua nyumba hii, si ndio?
Nimeletwa na Mike Arolizer aliyenunua eneo hili.
Sasa yeye unampelekea ripoti gani sasa baada ya kutoka hapa, kwa sababu yeye amekuleta akiamini kwamba ukitatua hilo tatizo basi moto hautojirudia?
Nilichokifanya nimedisconnect kote, nikahakikisha umeme kutoka kwenye mita kwenda kwenye distribution board hamna kitu. Na lakini baada ya kufanya upembuzi nilimfuata mzee nikamweleza pale, nikamwambia hapa kiufundi hakuna chochote kinahusiana na swala la umeme, kwamba ndio inayosababisha, kuna namna fulani, kuna ushindani kati ya watu walioishi hapa. Ni hilo tu.
Na yeye akakujibu nini?
Akaniambia hivi, tutaangalia.
Ndio majibu aliyoniambia.
Na wewe umegunduaje kwa muda mfupi kwamba kuna ushindani kati ya wanaoishi hapa?
Kwa utaalamu wangu kama fundi umeme, kwa sababu haiwezekani kitu kikaungua bila moto, bila chochote ambacho kinawaka, kikaendelea kushika moto.
Kwa huenda wao wanachomeana wenyewe kwa wenyewe au nini?
Nilipofanya upembuzi nikaambiwa chumba kinafungwa, hakiishi mtu, lakini baadaye unakuta vitu vilioko mle ndani vinashika moto. Sasa ni kitu cha ajabu. Nikawa mimi madirisha yalikuwa wazi, hamna. Madirisha, milango ilikuwa imefungwa. Maana nikategemea labda kuna mtu anaweza kaa anaenda anarusha kitu kijinga cha moto kwenye nguo za watu. Lakini anasema hamna.
Kosa.
Wewe uliwahi kukutana na tukio kama hili tangu uwe fundi?
Ni hapa leo ndio mara ya kwanza. Leo ndio mara ya kwanza.
Na utaalamu gani ambao wewe umekuwezesha kujua labda wao kwa wao kuna kaushindani fulani? Na kuna kaushindani ni hali ya kawaida au ni mazingara?
Ni kulingana na jinsi ninavyowahoji wahusika.
Wanasemaje wao?
Nimehoji zaidi ya watu watatu. Kila mmoja anaongea kivyake, lakini jaribu kukombea yale maneno anayoongea, majibu yale yanaleta usawa kwamba kuna ushindani hapa.
Kuna mtu anayemhofia labda miongoni mwao?
Ni vigumu kumsema kwamba fulani, kwa sababu una evidence yote inaonyesha kwamba mtu ana hali ya namna hiyo.
Kwa sasa mwisho kabisa unaenda kumshauri afanyaje mteja wako ili lisijirudie, maana yeye haamini kabisa hii, yeye anaamini ni umeme.
Kwa kuwa alishaniambia kwamba ataangalia, basi nitamsubiri angalia atakachokifanya.
Kutoka hapa Arumeru, mimi ni Alphonse Kusaga. Endelea kufuatilia Mwananchi Digital kwa taarifa mbalimbali za undani, lakini vile vile unaweza ukanitembelea katika ukurasa wa Facebook, andika King Kusaga Alphonse, katika Instagram Kusaga News na kwingineko, ili tukupatie update mbalimbali ambazo zinajiri. Wakati mwema.